Bwanga iliyopo wilayani Chato mkoani Geita, Pascal Matui amekimbia sehemu kusikojulikana mpaka sasa hivi anatafutwa baada ya kutuhumiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa shule yake.
Eh?
Kutokea kwa tukio hilo basi mwalimu haonekani shuleni, haonekani nyumbani, mtaani wamemtafuta, hata labda kwenye vilabu vya pombe hajapita, hana kiu huyu.
Haiwezekani.
Tazamie haya maneno mengine.
Du.
Mwalimu Matui aliyekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hivi, anakwamba anatajwa kufanya kitendo hicho basi majira ya saa 11 za jioni kwenye choo, narudia tena kwenye choo, sio ofisini, kwenye choo, chooni kilichopo shuleni hapo, baada ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bwanga kutakiwa kurudi shuleni kwa zoezi la kumwagilia maji ukuta wa jengo la shule.
Mm. Ah. Ah. Chooni. Ah. Ah, haiwezekani. Noma.
Binti huyo ambaye jina lake basi tumelihifadhi, yeye anaelezea kisa hicho na kusema alipewa uongozi, yani unajua unapewa, unakuwa kiranja, unaweza ukawa monitor, unakuwa kiranja.
Kweli, kweli. Mm. Ndio.
Lakini baada ya hapo ndio mwalimu huyo basi akaamua kumuita na kumtaka amfuate, na akamwambia kama anaweza akamtunzia siri amtunzie, jambo ambalo anasema kwamba alimuona siku ya pili na baada ya hapo akamwita akamwambia ende chooni, na kisha akamtaka afumbe macho.
Ah. Ah. Ah.
Bwana, mimi nikisimulia nitakuwa nasimulia vitu vingine ambavyo naweza kutatu.
Ah. Basi mambo gani haya? Ah.
Msikilize binti kwanza. Binti, pole sana, hebu tueleze mkasa wenyewe hasa ulikuwaje?
Akaniuliza, ulishawahi kutunza siri? Nikamwambia ndio. Akaniuliza siri gani? Nikamkalia kimya.
Du.
Akaniambia kesho nitafute. Nikaenda kesho kweli, nikaenda shuleni hiyo jioni saa 11, kuta wanafunzi wenzangu hawapo. Akaniambia wewe Kilanja, wamwagizie jengo hilo huku, hayo huku maji yamejaa. Akaniita, wewe Kilanja njoo. Nikaenda nikaishia nje. Nilivyoishia nje, akafika akaniuliza, mbona umeishia nje, ingia ndani. Nikaingia. Akafika akafungua chooni, akasema labda anataka anipe labda faili nisafishe chooni. Kaingia chooni. Nilivyoingia chooni akaniambia hivi, fumba macho. Nikafumba macho. Akaniambia nyosha mkono, nikanyosha. Nilivyonyosha mkono akaniambia, akanishikisha ikawa kwenye mkono wangu wa kulia. Akaniambia umeshika nini? Nikasema sijui.
Aha, do.
Mm.
Sasa mwanangu, si mwanangu wewe, maana si mdogo wangu wewe, mwanangu hasa kabisa.
Hatari. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo baada ya hapo ulijaribu kupiga kelele au manake si shuleni hapo nini cha kukuokoa hapa, jitihada yote?
Kwa sababu pale hata kama ukipiga kelele hamna mtu akusaidia. Na isitoshe ile jengo wale wajenzi walikuwa hapo wachomelea mavyuma tu. Yaani mavyuma ukichomelea anapiga kelele. Akanivua nguo na ndo akanifanya hicho kitendo. Nitoka hapo nikaja nyumbani. Ndio nikamweleza mama, nieleza mama naenda, akamweleza baba, ndio tukaenda kituoni.
Do. Bwana, amini usiamini, ulaghai huu bado upo na kuna mabinti na vijana wetu na binti tuendelee kukaa nao kwa karibu sana wazazi kwa kweli, kwa sababu unajua tunadhani kwamba wanajua, mara nyingine kumbe kuna vitu ambavyo hawajui, wao wanafanya kwa wema kabisa na moyo mkunjufu.
Mm. Hatari kwa kweli. Kuwapa hiyo elimu. Vitu havijui. Mm. Anaona mwalimu mkuu huyu, kumbe do.
Alafu kuna kuja mabedui kama hawa ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Tunaye hapa mama mzazi wa binti.
Ndio.
Mama poleni sana na kitendo hiki. Mtoto kawaletea taarifa hii. Nyinyi baada ya kuipata mlichukua hatua gani?
Basi baada ya kuwa amenieleza hivyo, nikawa nimemtafuta babake kwenye simu. Alikuja mida ya saa 3, tukaelekea kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi, tukaandikiwa PF3, tukaitiwa askari wa kike akamchukua maelezo kidogo. Baadaye tukawa tumepandisha kituo cha afya. Baada ya kufika kituo cha afya, akaitwa daktari akamchukua vipimo, akanipa majibu kwamba ni kweli amebakwa. Baada ya hapo wakawa wameturudisha wapi? Kituo cha polisi. Kurudi kituo cha polisi, tukaambiwa asubuhi turudi ili twende tukachukue dawa. Tukarudi tena mpaka pale, lakini tulikaa pale kwa muda mrefu, tukaulizia kuhusu mhalifu aliyofanya hicho kitendo cha unyama, tukaambiwa hajapatikana mpaka muda huo wa saa 7. Kwa tumeambiwa nyie nendeni, acheni namba za simu, akipatikana.
Mm.
Oh, poleni sana. Mama anasema alipewa taarifa na wakaenda kituo cha polisi kisha kituo cha afya na ikathibitika kuwa mtoto alibakwa, lakini bado mhalifu hajakamatwa mpaka sasa hivi. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya huko Bwanga, Dr.
That's it. Mhm. Tuko naye.
Deogratius Maluba, yeye tuko naye hapa. Daktari, nini uliona katika vipimo vyako ulivyofanya baada ya binti kuletwa kwako?
Tulimpokea binti shida yake ilikuwa maumivu sehemu za siri, ambayo baada ya kumfanyia uchunguzi tulikuta ana michubuko ambayo ilikuwa inatoka damu, ambapo tuligundua pia alikuwa ni dalili, zilikuwa na dalili kwamba ameingiliwa kwa nguvu. Sasa baada ya uchunguzi huo tulimpa matibabu na kumpa vipimo vya awali, kumpima yeye kwanza kama ana maambukizi kwa wakati huo, ambapo tulimpa huduma hizo, lakini tulimpa huduma mbalimbali za kiafya ambazo tulitakiwa kumpa kwa wakati huo.
Daktari wa kituo cha afya ya Bwanga Dr. Deogratias Maluba akiongea nasi akieleza hali ilivyokuwa. Sasa tumemtafuta mwalimu wa shule hiyo. Mwalimu huyu ni mwalimu mkuu nadhani katika mmoja, huyu ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, msaidizi na huyo mtuhumiwa. Maana unajua kuna mwalimu mkuu alafu yule mwingine wa chini yake.
Mkuu, msaidizi wake.
Sasa huyu msaidizi wake ndiye ambaye tunataka kuongea naye sasa, yuko tayari, anaitwa Scholastica Kalondo, mwalimu mkuu msaidizi. Mtuhumiwa yuko wapi? Una taarifa zake, tabia zake ni vipi? Ndio mtindo yake hii au namna gani? Maana hii habari ya hovyo kabisa.
Mambo mbaya.
Nilisikia kwa kupigiwa simu na mkuu wa kituo cha polisi. Sijawahi kupokea tabia yoyote mbaya kuhusu mwalimu huyo wala kuripotiwa kwangu official. Mimi ni watoe hofu wazazi kwamba hawataki kuwa na wasiwasi, bado shule iko vizuri na tupo tayari kufundisha. Yaliyotokea nisema vile ni sehemu, ni chembe ya damu au ni tone ya damu katika maji, kwa hiyo hawezi kuharibu sana image ya shule. That is individuality.
Msaidizi wa shule ya Bwanga akizungumza na Jahazi huku akieleza kuwa hiyo ni tabia ya mwalimu binafsi na yeye sio ya shule.
Sio tabia ya shule.
Nadhani mmemsikia. Mimi sidhani kama
Nataka kuongeza jambo?
najaribu kutafuta maneno ya kuzungumza, lakini kuchafua jina la shule imechafua jina la shule kwa sababu kama haya yanaweza kutokea katika eneo la shule, lazima ukubali kwamba imechafua jina la shule.
Shindo kabisa. Ndio. Tena mwalimu mkuu huyo.
Sisi tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli, naye amekiri kwamba umetokea tukio hilo na kueleza kuwa mwalimu Matui alipata taarifa mapema na kutafutwa na kuweza kwamba ya kutafutwa na ndio maana akaamua kutokomea, lakini kazi hiyo bado anaendelea kuifanya. Nadhani cha msingi cha kuangalia ambacho angesema huyu mwalimu mwenzie ni kwamba natamani kuona akiwekwa mikononi, akitiwa mikononi mwa vyombo vya dola na taratibu za kisheria zikitumika kumpa adhabu inayomstahili mwalimu ambaye kazi ya kutunza wanafunzi inamshinda.
Sheria ikafuata mkondo.
Wewe umeambiwa uchunge kondoo.